Kwa kazi nzuri nzuri sana, mnafanya kazi nzuri, tunaona kazi zenu kwenye maeneo mbalimbali, lakini nimeridhishwa na taarifa yenu. Labda pengine kama nikitoka hapa mtanionyesha mbegu au mtanionyesha vile ambavyo mnafanya, si ndio? Nitafurahi pia kuona. Lakini nimeona hapa kwa mwaka huu wa fedha kupitia mradi huu ambao sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tunafanya ufuatiliaji na tathmini, tumetengewa bilioni 8,635,078,776. Ni hela kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameiamini hasa akailete hela hiyo hapa. Kwa mimi nawaomba fanyeni kazi hii kwa weledi kama ambavyo mmeanza, na nikitizama nyuso zenu na mambo ambayo mmenipresentia hapa na ambayo yapo kwenye taarifa yangu, naona kabisa jambo hili likienda kufanikiwa kwa ukubwa litaifanya nchi yetu ipige hatua kubwa sana. Kwa hiyo nawaomba mfanye kazi kwa kuendelea kujituma kwa moyo, kwa weledi, wekeni ubunifu kwenye eneo hili, tufanye vizuri zaidi. Programu yetu hii ya AFDP ni ya miaka 6. Lakini tutakapofanya vizuri hata huko katikati inaweza ikatokea fursa nyingine tukapata tena zaidi mradi ukaongezwa zaidi mawanda yake, ikaambiwa ASA imeaminika na mnafahamu dhamira na nia njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye kuhakikisha kwamba anakiinua kilimo cha Tanzania, kuifanya Tanzania iwe ghala la chakula Afrika lakini na duniani. Kwa hiyo kwa kupitia ASA tunaweza kuachieve hiyo ndoto kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia anayo. Kwa hiyo nawaomba kwa kweli tushikamane, tusaidiane, tuweke nguvu za pamoja ili tuweze kufanya haya. Lakini kwa kuwa mabosi wetu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, sisi tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo imetupa maelekezo mahususi kwenye eneo la kilimo, namna ya kuhakikisha tunawafikia wakulima, namna ya kuhakikisha tunakuwa na mbegu bora, namna ya kuongeza tija kwenye kilimo, namna ya kufanya kilimo kiwe cha kisasa chenye masoko ya uhakika, namna ya kufanya kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, tusitegemee mvua tu, namna ya kuunganisha wakulima na fursa mbalimbali katika maeneo yote haya. Sasa nyie kwenye ule mnyororo wa thamani mkaweka eneo la mbegu ambalo ni eneo la muhimu sana. Bila kuwa na mbegu bora hatuwezi kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawapongeza, kazi iendelee, muendelee vizuri.
Unaokidhi viwango kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje ya nchi. Majukumu yetu makuu ni kuongeza uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora, kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora, kuhamasisha wakulima kutumia mbegu bora na kushirikiana na vituo vya utafiti ili kuhakikisha mbegu mpya zinazozalishwa zinazalishwa na kusambazwa kwa wakulima. Mheshimiwa Naibu Waziri, Wakala wa Mbegu za Kilimo una jumla ya mashamba 14 na moja ya mashamba hayo ni shamba la Kilimi ambalo liko Nzega, Bugaga, Kasulu, Ruafu, Tanganyika, Mbozi, Songwe, Dabaga, Kilolo, Msimba, Kilosa, Kilangali, Kilosa, Mwele, Mkinga, Arusha, Tengeru, Arumeru, Msungula, Chalinze, Mazizi, Chalinze na Mtumbo, Ruvuma na Nenani hapa Morogoro, na tuna kituo kimoja cha mauzo ya mbegu ambacho kipo Njombe. Kwa ujumla mashamba yote yana jumla ya hekta 16,909, na kati ya hekta hizo hekta ambazo zinafaa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ni hekta 9,191 na eneo ambalo linafaa kwa ajili ya umwagiliaji ni hekta 8,155. Hali ya uzalishaji wa mbegu
Kazi kubwa sana na nzuri. Pale Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameweka fedha shilingi bilioni 1.7. Yote kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, ili wenzetu wanaoshughulika na viumbe maji wafanye vizuri zaidi kwenye eneo lao lile pale. Eneo la vifaranga kuhakikisha wanazalisha vizuri kwa wingi, mabwawa yanaongezwa, lakini panakuwa pana tija kubwa zaidi. Kwa kweli mkoa wa Morogoro niseme mmebarikiwa sana, na sisi ofisi ya Waziri Mkuu tuko pamoja na nyinyi. Yale mengine yamesemwa na mimi.